Again in the house, upo na mimi Jivenga hapa na
Mikaela.
what's poppin?
Yeah.
Na leo tupo pamoja na ishu ambayo inamuhusu Diamond Platnumz na Marioo. E bana, noma kinoma noma. Waambie watu wafanye nini hapo chini.
Awali ya yote usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hii.
Yeah, kwa uhakika zaidi wa kupata taarifa zetu kila siku, na hii ndio Goti TV ya kukata kiu yako, kile ambacho unakihitaji kuhusiana na wasanii wetu kwa Bongo hapa, utakipata kwa uhakika zaidi eneo hili hapa. Naam. Sasa hivi karibuni tumeona tetesi zinazomhusisha Diamond Platnumz kukataa kufanya show kwenye tamasha la Furaha City pale Kenya, na zimekuwa kwenye headline kubwa mara baada tu ya Willy Paul kuweza kulizungumzia hilo swala kwa ukubwa mkubwa sana. Lakini pia ukiachana na hilo, tunafahamu pia Marioo ameachia albamu yake mpya, lakini pia tunamjua bibi wake Marioo nani?
Yes, tunamjua. Huyu ni
Paula.
Paula.
Sasa wewe Paula mjui?
Paula Kajala.
Ya, Paula.
Naachaje kumjua ndugu yangu.
Au sio? Haya bwana. Sasa sikiliza. Paula wa Kajala tunafahamu kuwa, unajua kuna kitu ulikuwa ukijua, mimi nakusanua sasa.
Yeah.
Tunafahamu kuwa Paula wa Kajala ni moja ya mwanamke ambaye kwanza mama yake anaitwa Masanja, Kajala Masanja, au sio?
Yeah.
Mama yake alidate na Harmonize.
Yeah, exactly.
Lakini pia tunafahamu kuwa Harmonize ni msanii wa Diamond, tunafahamu hilo.
Yeah. Hilo linajulikana.
Na nitakwambia kwa nini nimemtaja Diamond humu ndani. Sawa eh? Lakini pia tunafahamu kuwa Paula sasa hivi yupo kimahusiano na Marioo na wana mtoto jina lake anaitwa Amaila. Tunafahamu kuwa Paula before aliweza kudate na Rayvanny. Yeah, na hapo hapo kwa Rayvanny nikukumbushe kuwa Paula na Rayvanny sababu ya kuachana ilikuwa sio kwamba kila mtu ameamua kumove on maybe, hapana. Sababu kubwa ilikuwa ni kwa sababu mama yake Paula ambaye ni Kajala Masanja pamoja na Harmonize walimshtaki Rayvanny kudate na mtoto ambaye bado yuko shuleni, na kesi ilikuwa mahakamani ikamhitaji Rayvanny alipe millions of money kwa ajili ya hicho kitu ambacho amekifanya. Tunafahamu kuwa Rayvanny ni msanii mkubwa, ana brand kubwa, lazima aweze kujitetea yeye mwenyewe, au sio?
Yeah, kabisa. Ni mtu mzito yule.
Wewe kama mzazi hapo unaonaje? Kajala alikuwa sahihi?
Kama mzazi, hiyo ni sahihi na inajulikana katika nchi yetu hii. Au yani sio sahihi kutembea na mwanafunzi.
Ngoja naomba nikuulize swali. Wewe unajua na wewe pia ushawahi kutembea kwenye mashule shule, ushawahi kuwa mwanafunzi of course.
Yeah, yeah,
Lakini pia unajua changamoto za wanafunzi. Wewe ungekuwa mwanafunzi afu ndo unatokea mtu kama Diamond maybe Rayvanny au Harmonize anataka kudate na wewe, ungekubali au ungekataa?
yeah. Mi kwa kweli ningekataa.
Au sio?
Yes, ningekataa.
Presenter kama presenter, au sio?
Ningekataa kwa sababu mbalimbali.
Yeah, okay, tuachane na hizo sababu. Of course pia nadhani kama waliachanishwa hivi. Yaani Rayvanny na Paula kama waliachanishwa.
Kwa hiyo yani hawakupenda wao wenyewe au nitakusemaje?
Yeah, wakupenda. Alafu ujue mbona kama unanitupia msiba mimi?
Oh. Hamna, waeleza, eleza.
Kupenda. Sasa inasemekana pia ngoma ya Unanichekesha iliyotoka kwa Rayvanny Marioo juzi kati.
Yeah.
Oh, unanichekesha.
Unanichekesha.
Na kuonago na vengi nayo sana.
Kali kinoma mwanangu wewe.
Yeah, ngoma yani ngoma fulani hivi. Of course ngoma kali, lakini hivi kama umefuatilia ile ngoma, ujumbe sio yeye Marioo ana produce. Yani ana introduce ujumbe. Inaonekana ni kama amechukua nafasi ya Paula kuzungumzia kuwa Paula ex wake anamchekesha. Na ndio maana kwenye video Paula amekuwa main character kuliko Marioo. Message ni ya Paula anamtumia ex wake. Na tunafahamu ex wa Paula ni nani?
Rayvanny.
Still bado anapiga simu.
Noma noma hiyo.
Mimi ndo nakupa za chini chini hizo. Ukiuliza nani kakwambia, mwambie G Venga hapa.
Yeah, huyu ni Jivenga.
Au sio? Sasa Diamond Platnumz tunafahamu kuwa naye hivi karibuni Marioo ameonekana akimzungumzia vibaya sana Diamond. Na of course yes, alimwalika Diamond kwenye, licha ya kumzungumzia vibaya na kusema kuwa hakuhitaji kufanya collab na Diamond, na wamefanya collab, lakini mwisho wa siku ameifuta kutokana na makubaliano ya yeye na record label ya Diamond yalikuwa sio mazuri, hivyo akaamua kufuta ile nyimbo kwenye album. So ile nyimbo kwenye album ya Marioo haipo. Lakini bado still Diamond aliweza kualikwa kwenye tukio la uzinduzi na listening party ya album ya The God Son ya Marioo. Lakini kitu ambacho kilitokea, kwa sababu alialikwa Alikiba, Harmonize na Diamond, Diamond ya kutokea.
Yeah. Tatizo hilo.
Sio tatizo, si ndo tabia yake.
Ah.
Yule anaona hapa mimi nikitokea hata nitawapa fame. Yaani atokee msanii mkubwa.
Ah, kwa hiyo yani ni mchoyo mchoyo.
Yeye unajua, oh, nadhani utakuwa mimi sitaki ugomvi na Simba bana, au sio? Sio mchoyo, lakini kuna namna kama anatunza brand yake. Tunafahamu pia na yeye ana redio yake ya WCB, lakini pia tukio lile lilikuwa linasimamiwa na Clouds FM.
Oh, okay.
So angetokea pale angeenda kuwapa namba sana Clouds FM.
Hapo sasa nimekupata mwanangu.
Ehe, yani ungepata viewers kule, afu ingekuwa faida kwa upande wa Clouds na sio Wasafi FM.
Ah, Simba mjanja kweli.
Ukitaka Simba atokee, njoo WCB.
Wai.
Chukua Wasafi FM mkataba pale, tuna brand album yako, afu lazima iondoke. Si uliona Barnaba Classic?
Yeah, niliona sana.
Yeah, ilifanya vizuri. Sasa inasemekana Chibu anamendea Paula.
Mm. Mhm. Aya. Mwanangu mbea wewe.
Hamna, serious.
Ah, hiyo mpya sasa.
Kwani wewe uamini?
Ah, sio kwamba siamini, inaweza ikawepo ikatokea.
Of course, ngoja naomba wewe uwape watu statement. Wewe unayaamini vipi mahusiano ya Paula na Marioo?
Kwanza nayaamini of course, sababu mpaka yani washafunga ndoa kwao.
Hawajafunga ndoa hamna.
Ah,
Alafu wewe dada unajua hiyo ndoa ulikuwepo, alafu wewe Mr. Presenter unatudanganya. Wamezaa tu mtoto. Wewe ndoa ndio umeiona lini? Wewe ulikuwepo.
haya basi tuachane na hilo.